Amen, amen, amen. Tuombe. Baba, wewe ni Baba, hatuna baba mwingine kama wewe. Wewe ni Baba unayejishughulisha sana na mambo yetu, japo sisi tumekuwa wakati mwingine walegevu, wakati mwingine tumekwenda mbali na wewe, lakini kwa huruma zako na rehema zako haujatuacha. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa na wasaa huu wa kujifunza tena kutoka kwako. Mpe kila mmoja wetu neema ya kuelewa kile ambacho wewe umekikusudia tukielewe. Tusaidie na tuwezeshe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen. Basi leo tunamalizia somo letu tulilokuwa tumelianza wiki iliyopita lenye kichwa kinachosema Yesu ni nabii aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Yesu ni nabii aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Na tulisoma vifungu kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 22. Lakini kwa kukukumbusha tu, mimi nitasoma michache tu pale kuanzia ule wa 15 ambapo Biblia inasema namna hii: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horeb siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Angalia mstari wa 18. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, nimekuwa nikiyatafakari haya maneno tena na tena na tena, na kama nilivyowaambia wiki iliyopita kwamba maneno haya Musa anayazungumza akiwa na kusanyiko ambalo amelitoa mbali sana, analipeleka Kanaani, lakini akiwa amejawa na roho ya kichungaji, roho ya kitumishi ya kutunza kundi, anajua kabisa kwamba yeye Kanaani hatafika, hatafika. Huduma yake ndio inakwenda kufika mwisho. Kwa hiyo anawaachia mausia, anawaachia maelekezo ya kulitunza kundi. Yaani mtu mwingine anaweza asielewe maneno haya, lakini mchungaji yoyote mwenye roho ya kichungaji anaweza akaelewa kile ambacho Musa anawaambia watu wake. Nilikusomea sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anawaambia akizuka nabii miongoni mwenu atakayefanya ishara ikatukia, atakayeota ndoto ikatokea hiyo ndoto ikawa kweli, lakini akikwambia uifuate miungu usiyoijua wewe, anasema usikubali. Roho ya kichungaji ya kutunza kundi inafanya kazi, kwa sababu anajua mimi naondoka, huduma yangu inakwisha, lakini inawezekana akatokea nabii, anajua Musa, nabii ambaye atawapeleka kushoto, atawapeleka kulia, wamwache Mungu aliye hai. Anasema miongoni mwenu Miongoni mwenu. Anafanya kazi ya kichungaji. Na nilipokuwa nayaangalia maandiko haya, nilikuwa nafananisha na Paulo kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 kuelekea kule chini. Anaambia kwamba miongoni mwenu watainuka watu. Ngoja nikusomee pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari ule wa 28 mpaka pale wa 31 pale. Anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anawaambia wazee wa kanisa, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Angalia mstari wa 29. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Roho ya kichungaji ya kutunza kundi na manabii wa uongo na walimu wa uongo ndicho ambacho tunakiona kwa Musa. Sasa sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 ule anawaambia kwamba huko mnakokwenda Kanaani, kuna watu wanafuata tabia ambazo si za kimungu. Nilikueleza wiki iliyopita kwa faida tu ya wale ambao hawakuwa na sisi. Lakini anawaambia msifuate hayo kwa sababu Mungu hajawaagiza hayo. Ndio maana anawaambia kwamba Bwana Mungu wenu atawaondokeshea nabii kwa mfano wangu mimi. Maana yake nabii yoyote mtakayemuona ambaye hana mfano wangu mimi, mjue huyo hajainuliwa na Bwana. Hajainuliwa na Bwana. Kwa hiyo kila nabii mtakayemuona lazima mumpime kwa mfano wangu mimi. Hana mfano wangu mimi, huyo nabii hajainuliwa na Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasubiri kwa karne karibuni kama 7, huyo nabii ni yupi? Ndiyo maana nikakusomea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3. Nakupa tu mrejesho. Matendo ya Mitume sura ya 3. Napenda sana yale maneno ambayo Petro alikuwa anayasema pale. Matendo ya Mitume sura ile ya 3, pale ambapo kiwete aliponywa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3, angalia ule mstari wa 11 kuendelea pale. Nitakusomea wa 11, alafu nitakuja ule wa 16, alafu nitaenda kule chini kidogo. Anasema hivi: basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman, wakishangaa sana. Wanashangaa nini? Wanashangaa yule aliyekuwa anaomba sasa amenyanyuka, anamtukuza Mungu, na walizoea kumuona amekaa tu pale. Mstari wa 12 anasema, hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu. Hebu sikiliza maneno ya Petro. Enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Angalia maneno yanayofuata. Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, Amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Sikiliza maneno haya Petro. Wanakuja sasa watu wameona yule kiwete ameponywa, anacheza cheza na luka luka. Wao wakawa wanamkazia macho Petro, wakawa wanamwangalia Petro. Petro akawa anajua kabisa hawa watu wanafikiri mimi ndio nabii niliyofanya haya mambo. Anawauliza, mbona mnatukazia macho sisi? Mbona mnatuangalia sisi? Mnafikiri kwamba kwa utakatifu wetu sisi ndio tumemtengeneza mtu huyu amepona, au kwa hali zetu sisi ndio tumemsababisha huyu mtu akapona? Anawaambia hapana, sio sisi, wala sio utauwa wetu sisi, wala sio utakatifu wetu sisi. Petro anakataa, anakataa kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanataka kumuona yeye kwamba ni nabii ndio aliyofanya yale, utakatifu wake na hali yake na nguvu zake. Petro anakataa, anakataa. Sasa angalia mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, labda nianzie wa 14. Anasema, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Mstari wa 16, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Petro anawaambia sio utakatifu wetu, sio nguvu zetu, anasema ni jina la Yesu Kristo, yule mkuu wa uzima ambaye ninyi mlimuua, na kwa imani katika jina hilo, kwa imani katika jina hilo, kwa imani katika jina hilo. Jina gani? La Yesu Kristo ndiyo limempa huyu uzima. Petro anakataa ile hali ya kutambuliwa yeye kama nabii, yeye kama mtu ndio aliyomponya yule. Anasema ni jina la Yesu Kristo, kwa imani katika jina. Ingekuwa katika nyakati zetu za sasa, labda Petro angesema Mungu wa Petro ndio amemponya huyu, Mungu wa Undole ndio. Petro anasema hapa hakuna cha Mungu wa Undole. Anasema hivi, ni jina la Yesu Kristo, na kwa imani, sio katika Mungu wa Undole. Anasema kwa imani katika jina hilo la Yesu Kristo. Maana yake anamtambulisha Yesu kama nabii aliyoinuliwa na Mungu kwa ajili ya changamoto zetu. Unaposema Mungu wa Undole unamaanisha nini? Unaposema Mungu sijui wa fulani unamaanisha nini? Petro anakataa, anasema sio utakatifu wangu mimi wala sijui Mungu wa nani. Anasema ni jina la Yesu Kristo, yule mkuu wa uzima ambaye mlimuua, na kwa imani, sio katika Mungu wa fulani, kwa imani katika jina hilo la Yesu Kristo, huyu mtu amekuwa mzima. Glory be to God. Watoto wangu, naomba muyashike mambo haya ya msingi sana. Nikisikia mtu anasema oh, sijui Mungu wa baba Undole, Mungu wa baba, nitakupiga fimbo. Achana na hayo mambo, achana na hayo mambo. Mungu ametuinulia nabii, ametuinulia nabii. Na ndani ya huyo nabii ndio ameweka uwezo, ameweka uzima, ameweka mamlaka, na huyo nabii anaitwa Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Kwa nini tulionee haya tuanze kusema Mungu wa Undole? Kwa nini tulionee haya hilo jina tuanze kusema Mungu wa fulani? Petro anakataa Bwana, anasema Yeye ni nabii aliyoinuliwa na Bwana kwa ajili yetu. Glory be to God. Ndiyo maana mstari ule wa 22 anasema kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Unasikia hayo maneno? Petro anarejea maneno ya Musa, anasema hata Musa alisema kwamba Bwana Mungu wenu atawaondokeshea nabii ambaye ataweka neno lake kwa ajili ya changamoto zenu zote. Na yeyote ambaye hatamsikia huyo nabii ataangamizwa na atatengwa na ndugu zake. Anasema naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari ya siku hizi. Walinena, walihubiri habari ya siku hizi. Maana yake nini? Habari ya mjini ni Yesu Kristo na sio kitu kingine, sio Mungu wa baba fulani. Hiyo sio habari ya mjini. Anasema manabii wote tangu sijui Samueli mpaka nani wamenena habari ya siku hizi. Maana yake Yesu Kristo ndiyo central, ndiyo kiini, ndiyo kiini. Acha kusema Mungu wa Undole, sema Yesu Kristo, maana yeye ni nabii aliyoinuliwa na Bwana kwa ajili yetu. Glory be to God. Mungu wa baba Undole, wewe unamjua Mungu wa baba Undole? Unamfahamu? Nataka nikwambie hivi, Mungu ametuondokeshea nabii. Huyo nabii anaitwa Yesu Kristo. Kazi ya manabii wote sio kuwaonyesha Mungu mwingine, ni kuwaambia watu yule ndio nabii aliyebeba kila kitu kwa ajili yenu. Mnataka uponyaji, nabii huyu anaitwa Yesu Kristo. Mnataka uzima, nabii yule anaitwa Yesu Kristo. Mnataka sijui furaha, nabii yule, sio Mungu wa fulani. Hakuna hiyo, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Ni kumvunjia Yesu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia wakati sasa Yohana amekuja, watu wakafikiria kwamba Yohana ndiyo nabii yule aliyosemwa na Moses. Wakamwambia, tuambie, wewe ni Masihi? Aambia, mimi sio Masihi. Wewe ni nabii yule? Anasema mimi sio nabii. Wakamwambia, wewe ni nani? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani tu, itengenezeni njia ya Bwana. Mwenyewe anakuja, ambaye mimi hata kufungua gidamu ya viatu vyake si stahili. Jinsi alivyo mkubwa, jinsi alivyo mkuu, si stahili. Kesho yake anamuona Yesu anatokea namna hii. Unajua alishindwa kujizuia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, nabii yule alionenwa na Musa, ambaye Mungu ameweka uponyaji ndani yake, ameweka suluhisho la matatizo yenu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Glory be to God. Na hicho ndugu zangu ndicho ambacho manabii wote sisi tunapaswa kukifanya, kuwaambia watu yule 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 anaitwa Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu alipotambulishwa na Yohana, maana yake Yohana alikuwa anawaambia watu kwamba nabii amebeba neno la wakati kwa ajili yenu. Nabii amebeba neno la suluhu kwa ajili yenu. Mkitaka uponyaji uko ndani ya nabii. Mkitaka sijui mambo kwenye ndoa zenu, nabii amebeba neno la Mungu kwa ajili ya kesho yenu, leo yenu, kesho kutwa yenu. Kwa hiyo akamtambulisha Yesu vilivyo.
Ni mbaya. Alikuta wananchi Warumi wale wanateswa na wanasiasa. Hali ya kisiasa ilikuwa ni hovyo, watu walikuwa wamekata tamaa. Lakini Yesu aliposimama, alisimama na neno la wakati, kwa sababu ni nabii aliyeinuliwa na Bwana. Akasimama namna hii akasema, tubuni na kuiamini Injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ni nabii anakuja na neno la wakati, anawaambia mko kwenye shida ya kiuchumi sawa, lakini neno la Bwana tubuni. Mko kwenye shida ya kisiasa sawa, wanasiasa wanawaonea na kuwadhulumu, lakini sikieni neno la Bwana kutoka kwa nabii, tubuni na kuiamini Injili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni nabii aliyobeba neno la wakati. Watu walikuwa wanaangalia uchumi, watu walikuwa wanaangalia wanasiasa, watu walikuwa wanaangalia, lakini Yesu alipokuja kama nabii alikuja na ujumbe wa Mungu kwamba uchumi, sijui wanasiasa na kila kitu kwanza vinategemea toba. Anamwambia tubuni ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa, za furaha. Hizo bila toba haiwezekani kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye ni nabii ambaye analinena neno la baba yake kwa uaminifu. Ndio maana anasema hivi kwenye Yeremia 23 mstari wa 38, anasema hivi, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Kwa uaminifu, maana yake kama alivyoagizwa. Leo hii manabii wengi sisi hatusemi neno la Mungu kwa uaminifu, hatusemi neno la Mungu kama tulivyoagizwa. Tuna take advantage ya matatizo na maisha ya watu, lakini sivyo Yesu alivyokuwa. Aliona kabisa shida ya kiuchumi, lakini hakutake advantage ya kiuchumi kuhangaisha watu. Aliona kabisa mambo ya kisiasa alivyo, lakini yeye alikuwa mwaminifu kuteremsha neno la baba yake la wakati, akawaambia tubuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema nabii mwenye ndoto aiseme hiyo ndoto yake vizuri, mwenye neno aiseme hilo neno kwa uaminifu. Sisi manabii wa leo tunasema neno la Bwana kwa uaminifu. Yesu kama nabii aliyeinuliwa na Bwana anawaambia watu neno la wakati kwamba mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe. Anawaambia kwamba ulimwenguni kunayo dhiki, jipeni moyo. Lakini sisi manabii wa leo tunajua watu hawataki shida, kwa hiyo tunawaambia tu hakuna shida yoyote. Kama wewe una shida, Mungu amekuacha. Lakini sio Yesu. Yesu alisema, anaambia yeyote anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake alafu anifuate. Na anawaambia kwamba ulimwenguni iko dhiki, iko dhiki. Hakuna glory bila cross. Hakuna. Hakuna. Lakini leo tunaaminishwa Ukristo mwepesi mwepesi tu, Ukristo mrahisi rahisi tu, ambao watu hawataki kupita kwenye mateso na Yesu Kristo. Hawataki kupita kwenye changamoto na Yesu Kristo. Hawataki, wanaahidiwa vitu laini laini. Badala ya kuambiwa waombe, wanaambiwa shika vitu fulani ndio vitakusaidia. Badala ya kuambiwa funga, anaambia wewe nenda sijui kamwage mwage vitu gani. Wanapewa vitu rahisi rahisi. Hapana, hapana, tunakosa uaminifu wa kuwalea watu wa Mungu. Yesu kama nabii aliyoinuliwa na Mungu anasema iliyo kweli na ya uaminifu kwamba ulimwenguni Bwana dhiki ipo, lakini jipeni moyo. Anaambia kila anayetaka kunifuata kwanza ajikane. Kujikana ni kujikataa, ni Kujipenda hiyo nafsi, kujikataa, kusema come what may, lakini Mungu kwanza. Kama kuteseka, acha niteseke kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu baada ya kutambulishwa na Yohana, yeye mwenyewe anasimama kwenye ile Luka 4:18, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Luka 4:18. Maana yake nabii yoyote wa Mungu ili aweze kutoa unabii wa kimungu lazima roho ya Bwana iwe juu yake, iwe juu yake. Kwa hiyo inategemea huyo nabii roho ya Mungu gani iko juu yake. Yesu anajipambanua sasa, anajipambanua sasa. Baada ya kunenwa na Musa, kunenwa na manabii wengine, anafika yeye mwenyewe anajitanabaisha, anasema Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu. Maana yake anasema mimi ndiyo nabii niliyethibitishwa na Bwana, kwa sababu roho yake iko juu yangu kwa ajili ya changamoto zenu. Roho yake iko juu yangu kwa ajili ya kuwaletea neno la wakati. Anasema roho ya Bwana iko juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Alafu angalia zile kazi ambazo anazisema pale. Ya kwanza anasema kuwahubiria masikini habari njema. Nabii aliyeinuliwa na Bwana, aliyeinuliwa na Bwana, wajibu wake wa kwanza ni kuwahubiria watu habari njema, kwa sababu ulimwengu huu umejaa habari mbaya tu, habari mbaya tu. Ukisikiliza runinga zetu siku hizi ni habari mbaya tu. Mara mtoto wa miaka 6 amebakwa, mara sijui mtoto nani kabakwa na babake, mara sijui nani, yaani ni habari mbaya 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 mbaya. Lakini Yesu ameletwa kama nabii na Mungu kwa ajili ya habari njema. Glory be to God. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria masikini ambao wanasikia habari mbaya tu, lakini mimi nimeletwa kuwapa habari njema, kuwapa habari njema. Nabii ambaye hana habari njema, huyo hajainuliwa na Bwana. Na habari njema ni kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa njia hiyo tunapata ondoleo la dhambi. Nabii ambaye hakuelezi habari njema ya wewe kupatana na Mungu wako, huyo hajainuliwa na Bwana, wala hana roho wa Bwana. Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu kama nabii, na wajibu wangu wa kwanza ni kuleta habari njema kwa masikini wote. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jukumu lake la kwanza la kuwapatanisha watu na Mungu, kama vile Musa alivyowapatanisha watu. Anasema Bwana Mungu atawaondokeshea nabii kama nilivyo mimi. Nilikwambia wiki iliyopita Musa alikuwa namna gani? Musa aliwapatanisha watu na Mungu. Na Yesu anasema hapa kwamba Roho yuko juu yangu kuhubiri habari njema. Kwa nini habari njema? Ni habari ya kukupatanisha na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai. Naweza nikakwambia habari ya mambo yako ya kiuchumi ya nini, sawa sawa, nikaacha habari za upatanisho, haitakusaidia kitu, kwa sababu huo uchumi na nini vitakusaidia hapa tu. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini unaona primary role, kazi yake ya kwanza, kazi yake ya kwanza ni upatanisho, habari njema. Watoto wangu, tunaihubiri habari njema ya Yesu Kristo. Tunaihubiri habari njema ya Yesu Kristo. Watu tunamtangaza Yesu Kristo, au tunatangaza madhehebu yetu, au tunatangaza vitu vyetu, au tunatangaza majina yetu, au tunatangaza mambo yetu. Habari njema ya ufalme ndiyo habari ya mjini. Nje ya hapo, Nabii ambaye hana ujumbe wa upatanisho, I'm sorry to say, huyo hajainuliwa na Bwana. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza kwanza napenda hiyo neno, tafuteni kwanza, sio pili au kwanza, ufalme wa Mungu Yatafuata, hayo ni ya ziada, ila kwanza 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 ni neno la ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Watu wapone kwenye roho zao. Lakini kazi yake ya pili, nabii aliyeinuliwa na Bwana anasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa kufunguliwa kwao. Musa aliwafungua wafungwa waliofungwa kule Misri, watumwa wale waliokaa kwenye utumwa. Kazi ya nabii ni kuwatoa watu kwenye utumwa wa dhambi. Yesu anasema nimeinuliwa na Baba kama nabii kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye utumwa wa dhambi. Ndio maana Mathayo 1:21 anasema na jina lake ataitwa Yesu, kwa sababu ndiye atakayewakomboa watu wake na dhambi zao. Na dhambi zao. Hakuna misheni nyingine. Anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sehemu nyingine kwenye Biblia anasema kwamba watu wamefungwa hivi, hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye funguka, hakuna. Lakini Yesu kama nabii aliyeinuliwa na Bwana amekuja kuwaweka huru, kutangaza, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao. Maana kwenye Yohana sura ya 8 anasema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na ndio maana unaweza ukaona uko kwenye ndoa, badala ya kumtumikia Mungu unaitumikia dhambi. Wewe ni kijana unaimba, badala ya kumtumikia Mungu unatumikia dhambi. Wewe ni mhubiri kama mimi, unahubiri, badala ya kumtumikia Mungu unatumikia dhambi. Yesu ni nabii aliyeinuliwa ili kukutangazia uhuru wako kutoka maisha ya dhambi, ili tusiitumikie dhambi tena, tusiitumikie dhambi tena. Ukiona bado unaitumikia dhambi, wewe hujamtambua Yesu kama nabii aliyeinuliwa na Bwana. Na lengo la somo hili ni kukufanya, Roho Mtakatifu anataka kufanye wewe ukutane na Yesu na uelewe kwamba alikuja na amebeba ujumbe wa Mungu kwa ajili ya changamoto zako, na si mtu mwingine, na si mtu mwingine. Ndio maana Petro anawaambia wale, sio nguvu zangu wala utakatifu wangu, imani ya huyu mtu katika lile jina, na imani ile iliyo katika Yesu Kristo ndiyo imefanya nini? Imemponya huyu, sio mimi, sio mimi. Oh, Mungu wa Baba Undole, Mungu wa Baba Undole, imani katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ndiye nabii aliyeinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manabii sisi wa sasa hatushughuliki na kuwatoa watu katika utumwa wa dhambi, lakini Yesu amekuja kama nabii aliyeinuliwa ili kututangazia kufunguliwa kwetu, kufunguliwa kwetu. Nataka nikwambie hivi, watu wa sasa, na kama shetani amewapa kitu fulani namna, na wana misemo yao mingine ni ya kishetani tu, inatoka toka kuzimu huko. Kuna msemo mmoja ulizuka zuka, usinifokee, usinifokee, tutakufokea. Usinifokee, unafanya fanya dhambi, msinifokee, usinifokee, tutakufokea, kwa sababu tunafuata principle za nabii aliyeinuliwa na Bwana, kwamba alikuja kuwaweka watu huru kutoka kwenye dhambi. Kama bado unaishi kwenye dhambi, wewe hujajitambua na wala humjui Yesu kama nabii aliyeinuliwa na Bwana. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, Yesu aliinuliwa na Mungu kama nabii purposely kutuweka huru sisi kutoka kwenye dhambi. Kama hatujawa huru, basi Yesu alikufa bure. Hatuna haja ya kusema Yesu, Yesu, Bwana, Bwana, tunahubiri. Hatuna haja, hatuna haja, hatuna. Lakini jambo la tatu anasema vipofu kupata kuona tena, kuona tena. Sisi wote wote, wanadamu wote ni vipofu, ni vipofu wote. Na nabii pekee Na Bwana ili kuja kutuondoa upofu tupate kuona ni Yesu Kristo. Kazi ya nabii ni kuwafanya watu wamuone Mungu, watu wamfahamu Mungu. Manabii wengi wa sasa sisi, badala ya kuwafungua watu macho ya rohoni, tunawatia watu upofu. Badala ya kuwafanya watu wamuone Mungu, tunataka watu watuone sisi, tunawatia upofu. Hapana. Yohana anasema tazama, tazama, anawafungua watu macho, tazama, sio mimi, tazama, tazama. Anawaonyesha Yesu, wafunguke macho yao wamuone Yesu. Ndio atakaowawezesha kushinda dhambi, ndio atakaowezesha kutawala hasira zao, ndio atakaowezesha kutawala mambo. Yesu na sio mtu mwingine awaye yote. Nabii anatakiwa akufungue macho umuone Mungu na sio yeye. Ndio maana Yohana, kama nilivyosema, aliwafungua macho ili watu wamuone Yesu. Petro aliwafungua macho wamuone Yesu. Na Yesu mwenyewe kama nabii aliwafungua watu macho wamuone baba yake. Wamuone baba. Anasema kabisa, mimi ni nabii, mimi ni njia tu, njia ya kwenda kwa Baba. Mtu atapita kwangu atakwenda kwa Baba. Wala hakujinena yeye mwenyewe, aliwaonyesha watu kwa Baba. Wewe kwa nini unajionyesha wewe? Siku zote umekaa chini ya mchungaji, siku zote umekaa chini ya nabii, humuoni Baba, humuoni Yesu, unamuona mchungaji wako, unamuona baba yako, unamuona si nabii wako. Hapana, hapana, hapana. Yesu mwenyewe aliwafungua watu macho wamuone Baba. Lakini jambo la nne anasema kuwaacha huru waliosetwa. Kazi ya nabii ni kuondoa nguvu kandamizi, nguvu kandamizi ya shetani juu ya watu. Kuna watu wamekandamizwa na ulevi, kuna watu wamekandamizwa na magonjwa, kuna watu wamekandamizwa na uchawi, kuna watu wamekandamizwa na maroho ya mila na ukoo, kuna watu wamekandamizwa. Anasema kuwaacha huru waliosetwa. Maana yake kusetwa, umeshikiliwa hapo chini ufurukuti. Hali yako ya kiuchumi ni mbaya, umeshikiliwa hapo. Hali yako ya kiafya ni mbaya, umekandamizwa hapo. Anasema yuko nabii aliyoinuliwa na Bwana kwa ajili yetu, amebeba ujumbe wa kukuacha huru. Yesu ni nabii aliyoinuliwa kwa ajili yetu ili kutuweka huru kutoka nguvu kandamizi ya mapepo na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akupe ufahamu. Lakini Yesu ni nabii aliyeinuliwa na Mungu ili kuwaongoza watu kwa Mungu. Kazi mojawapo ya nabii ni kuwapa watu ujasiri na kuwajulisha njia ya kumuona Mungu. Na ndiyo maana yeye mwenyewe anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kupitia kwa Yesu kama nabii tunapata ujasiri wa kumkaribia Mungu. Wa kumkaribia Mungu. Nabii asiyekuonyesha njia ya kumuona Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Wenzetu kwenye Kiingereza wanasema hivi, nabii, a prophet is not the means to an end. A prophet is the means to an end and not the end itself. Yani nabii yeye sio ndio mwisho, yeye ni njia ya kukuonyesha mwisho unakoendea. He is just a means to an end but not the end itself. Maana yake asikwambie kwamba hapa ulipofika ndio umefika, unamuona yeye tu, unamuona yeye tu. Yeye anatakiwa akuonyeshe unakotakiwa kuelekea. Nabii ambaye hakuonyeshi unakotakiwa kuelekea, huyo sio. Yesu anasema mimi ndiyo njia na kuonyesha kule unakotakiwa uende. Glory be to God. Ndio maana kama kuna mtu wa kumshikilia Ni nabii aliyeinuliwa na Bwana kwa ajili yetu, ambaye si mwingine bali ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama Yesu ndio nabii aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yako, unatakiwa kumjua Yesu sana sana sana. Maana yake kila kitu, Biblia inasema kutoka kwenye Wakolosai, utimilifu wote wa Mungu, wote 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 umewekwa ndani ya Kristo Yesu, na sio nabii mwingine yoyote. Wote, ukitaka uponyaji, ukitaka furaha, ukitaka uzima, ukitaka wote wote, utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema ni nabii aliyeinuliwa na Bwana kwa ajili yetu. Kwa hiyo Musa anapowaambia Mungu atawainulia nabii, anawataka wasipeperushwe na manabii wengine na elimu zingine. Anawaambia atawainulia nabii kwa mfano wangu mimi. Kila kitu kiko ndani yake. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kwenye Mathayo 12 mstari wa 42, Mathayo 12:42, yule queen wa Sheba yule anasema alitoka huko alikotoka mashariki ya mbali, anakuja kuitazama hekima ya Suleiman. Anasema hapa yuko mtu mkubwa kuliko Suleiman. Kama huyo alitoka mbali kuja kuishuhudia hekima ya Suleiman, anasema hapa amesimama mtu mkubwa kuliko Suleiman. Mbona hamfahamu? Mbona hamfahamu? Mbona hamuelewi? Mbona hamuelewi? Hiyo hiyo Mathayo 12 mstari wa 41 anasema watu walitubu kwa mahubiri ya Yona, walimuona Yona ni nabii, wakatubu kwa mahubiri ya Yona. Anasema hapa amesimama mtu mkubwa kuliko Yona, amesimama nabii mkubwa kuliko Yona. Kama wenzenu walitubu kwa mahubiri ya Yona, nyinyi mnasubiri nini? Yesu ni nabii aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Watu hawakuelewa ukuu wa Yesu Kristo kama nabii, hawakuelewa. Ndio maana ukisoma kwenye Luka sura ya 7 mstari ule wa 11 mpaka wa 16, hii nitakusomea ninapokwenda karibu na mwisho. Luka na maandiko machache ya kumalizia. Luka sura ya 7 mstari ule wa 11 mpaka wa 16 anasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee na mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaigusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Angalia maneno yanayofuata, mstari wa 16. Hofu ikawashika wote wote, wakamtukuza Mungu wakisema, sikiza maneno yanayosema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Nabii mkuu ametokea kwetu. Yesu hakujiita kwamba yeye ni nabii mkuu, lakini wale watu walipoona kazi anazozifanya wakashikwa na hofu kuu, wakamtukuza Mungu. Alafu wakasema, wakatambua sasa kwamba nabii mkuu amekuja kwetu, nabii mkuu amekuja kwetu. Na Mungu amewaangalia watu wake. Kwa sababu Mungu alipomuinua Yesu kama nabii, aliona changamoto za watu wake. Ndio maana akamuinua nabii, akaweka uwezo wake ndani yake, uwezo wa uponyaji, uwezo wa kupatanisha, uwezo wa kusamehe dhambi, uwezo wa kulinda, uwezo wa kuongoza mtu. Aliona mahitaji yetu, na hao watu wanasema Mungu amewaangalia watu wake, amemwachilia nabii, ametujilia. Glory be to God. Watoto wangu, mnamtaka nabii Design gani? Mnamtaka nabii aliyebeba vitu gani? Mnamtaka nabii aliyeinuliwa na nani? Oh, yuko nabii aliyeinuliwa na Mungu aliye hai, na huyo si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareth. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Musa hakujiita nabii mkuu, Yohana hakujiita nabii mkuu, wala Yesu mwenyewe hakujiita nabii mkuu, ila watu walipoona walisema nabii mkuu ametujilia, ametutokea. Na Mungu amewaangalia watu wake, mateso yao, shida zao, ndio maana ametuletea nabii mkuu. Glory be to God. Undole hawezi kuwa nabii mkuu, yoyote hawezi kuwa nabii mkuu. Musa hajawahi kuwa nabii mkuu, Yohana hajawahi kuwa nabii mkuu, Petro hajawahi kuwa nabii mkuu. Wote waliwaelekeza watu kwa nabii mkuu anayeitwa Yesu Kristo. Glory be to God. Maana yake Musa anakufa lakini Yesu hafi. Yohana anakufa lakini Yesu hafi. Oh, Undole anapotea lakini Yesu hapotei. Yesu ni nabii mkuu kuliko wengine wote. Mfuateni yeye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukiangalia, hebu angalia Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 7 mpaka wa 11. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 7 mpaka wa 11 anasema hivi. Anasema, na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiyo aliyoandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia hao. Yohana alipokuja watu walitoka, walikwenda, akawa anawabatiza, akawa anafanya vurugu hizo zote, wanamjia. Yesu anawauliza, mlitoka kuangalia nini? Mlitoka kuangalia nini? Anauliza hayo maswali. Alafu anawaambia kama mlitoka kwenda kumwangalia Yohana, anasema hapa amesimama nabii mkubwa kuliko huyo Yohana. Kuliko huyo Yohana. Nabii mkubwa. Lakini bado hatuelewi tu. Yaani pamoja na maneno hayo yote ya Yesu, bado hatutambui ukuu na uwezo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo. Nataka kusema namna hii, Yesu ni zaidi, ni zaidi, ni mkuu zaidi ya nabii mwingine yoyote. Manabii wengine wote sisi tuna dhambi, lakini Yesu hana dhambi. Manabii wengine wote wanaweza kusema uongo, lakini Yesu hasemi uongo. Manabii wengine wote wanaweza kuhongwa, watabiri mambo ya uchaguzi ya uongo uongo, lakini Yesu hawezi kuhongwa. Manabii wengine wote wanaweza wakakosa uaminifu, lakini Yesu anabaki kuwa nabii mwaminifu. Ndiyo maana kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20b, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20b anasema, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyothibitika. Mungu anataka tuwaamini manabii wake, ndivyo tutakavyofanikiwa, na ndivyo ambavyo tutakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake Mungu anataka tuwaamini manabii wake. Maana yake kufanikiwa kwetu kumebebwa na manabii wa Bwana, na manabii wa Bwana. Sasa nitajuaje kama huyu ni nabii wa Bwana na kwamba neno asemalo limetoka kwa Bwana Hapo ndipo penye changamoto. Biblia iko wazi kabisa kwenye Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 mpaka wa 11 kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake kila nabii lazima abebe ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake kila nabii lazima amtaje Yesu Kristo. Maana yake kila nabii lazima amvae Yesu Kristo. Nabii ambaye hajabeba ushuhuda wa Yesu Kristo hana neno la kufanikiwa kwako. Anasema waaminini manabii wangu ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake nini? Wamebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Nabii ambaye hana ushuhuda wa Yesu Kristo hana neno la Bwana, na kama hana neno la Bwana hajabeba kufanikiwa kwako. Glory be to God. Nabii lazima amshuhudie Kristo. Nabii lazima abebe ushuhuda wa Yesu Kristo, awaongoze na kuwaelekeza watu kwa Yesu na sio kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nabii anakuelekeza kwake yeye, kwenye dhehebu lake, ujue hajabeba neno la mafanikio kwa ajili yako. Mungu anasema waaminini manabii wangu ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nabii yoyote wa kweli amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa sababu roho ya unabii, unajua roho ni kiini, kiini cha unabii wowote, central theme ya unabii wowote ni Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ndio maana tunatakiwa, yani ukitukata namna hii watu wamuone Yesu. Tunaposema ni Yesu, hewa yetu ni Yesu, sijui mahubiri yetu ni Yesu, nyimbo zetu ni Yesu. Unajua Yesu ndio atawale nyumbani kwako, mawazo yako, kanisani kwako, ni Yesu, kila kitu ni Yesu. Yeye ndiyo kila kitu chetu. Glory be to God. Mtu akutenganisha na kitu kingine, lakini sio Yesu. Yesu ndiyo muhimili wa kila kitu chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Ni wiki ya pili hii tunazungumza somo hili. Roho Mtakatifu amekusudia kukufanya umpe Yesu nafasi yake kwenye moyo wako na kwenye maisha yako. Mchungaji wako ana nafasi yake, lakini sio nafasi ya Yesu kwenye moyo wako. Nabii wako ana nafasi yake, lakini sio nafasi ya Yesu kwenye moyo wako. Mpe Yesu nafasi yake kama nabii aliyeinuliwa na Bwana kwa ajili yako. Funika macho yako. Tafakari. Yesu ana sehemu gani kwenye maisha yako kama nabii aliyeinuliwa na Bwana? Unamuona namna hiyo kama ni nabii ambaye amebeba suluhisho la dhambi zako? Umeshawahi kwenda ukamwambia Yesu, wewe ni nabii ulioinuliwa na Bwana, dhambi hii inanitesa na umepewa upako ili wa kunifungua mimi na kuniweka huru kwenye dhambi hii. Umeshawahi kwenda na kumwambia namna hiyo? Umeshawahi kwenda na kumwambia Yesu, ugonjwa huu umenitesa kwa miaka mingi na wewe ndiyo suluhisho. Mungu amekuinua kama nabii kwa ajili ya maradhi yangu. Hilo jukumu ni la kwako wewe mwenyewe, sio la mchungaji wako wala sio la mtu mwingine, ni la kwako wewe mwenyewe. Kazi ya mchungaji kukufundisha kama hivi ninavyokufundisha. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu uliona vema kuto kumuinua nabii mwingine yoyote zaidi ya Yesu Kristo. Hebu tufungue yale macho ya rohoni tuone ule utajiri na hazina ulioweka kwa nabii huyu ambaye umemuinua kwa majira na nyakati kama hizi Kwa ajili ya uponyaji wa ndoa zetu, kwa ajili ya uponyaji wa maisha yetu, kwa ajili ya uponyaji wa uchumi wetu, kwa ajili ya uponyaji wa taifa letu. Yesu, tunakutambua wewe kama nabii ulioinuliwa na Bwana kwa ajili yetu. Msaidie binti yule, msaidie kijana yule, nisaidie mimi mtumishi wako, lisaidie kanisa lako e Bwana. Oh, wakati mwingine tumepotoka, tumewatazama manabii ambao hawajainuliwa na Mungu kwa ajili yetu, tumewatazama watu ambao hawajainuliwa na Mungu kwa ajili yetu, tukakuacha wewe ulioinuliwa na Bwana kwa ajili yetu. Na shetani amewapeleka wengi mbali na wewe kwa sababu wanajua wewe ni mtu sahihi, Yesu, ulioinuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Tukikupata wewe tumeponywa, tukikupata wewe tumefunguliwa, tukikupata wewe oh, tumewekwa huru. Yesu, tunaomba neema yako Jesus. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamekuja nazo asubuhi ya leo, ikiwa ni mafungu ya 10, tunakushukuru kwa ajili yao. Ikiwa ni sadaka ya kawaida kila siku tunayokutolea, Baba Mtakatifu, wewe ndiyo Mungu utupae mbegu ya kupanda na mkate uwe chakula. Tunakutolea kwa shukurani, maana umetuagiza kwamba kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, na daima kusudi lako e Bwana na shauri lako ndilo litakalosimama kwenye maisha yetu. Tunakusihi kwa jina la Yesu, upokee sadaka za watu wako e Bwana, upokee shukurani za mioyo yetu. Baba, ukatufungulie milango na madirisha ya mbinguni, ukabariki watoto wetu, ukabariki vyanzo vya mapato yetu, ukabariki utumishi wetu e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa neema yako e Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wiki ambayo iliyoisha. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki ambayo Bwana inaanza leo. Tunajikabidhi mikononi mwako. Linda watoto wako, pigania watoto wako, tuhifadhi e Bwana, tembea pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunapoahirisha ibada yetu, nenda na kila mmoja wetu e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi mtatupa tenzi wanapotoa sadaka zetu. Karibu.